Ukizungumzia game ya rap upande wa Africa kwenye masuala beef uzito ambao limewahi kuzungumziwa sana kwa hapa Africa kwenye industry ya muziki upande wa rap ni beef kati ya rapper AKA pamoja na Cassper Nyovest kutokea South Africa. Ni marappers ambao walichukua nafasi sana kwenye vyombo vya habari kutokana na kwamba walikuwa wakitoleana diss track, kila mmoja akiwa anarusha jabs kwa mwenzake, Cassper Nyovest akifanya hiki, AKA pia anakuja kufanya kile, lakini mpaka sasa tumeona kupitia beef lao limedhihirisha nani ni mkali, lakini haijaishia hapo. Kupitia hilo beef limeweza kuwapa marriage kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama unavyofahamu ni wasanii kutokea South Africa, lakini pia kwa hapa Bongo tulikuwa tukiwazungumzia, na hiki ndicho kitu kikubwa tunasema kwamba walikuwa wakizingatiwa sana na muziki wao kuwa na penetration kubwa kwa hapa Africa, and kila mmoja sasa hivi anashika 100 zake, sio 50 tena. Sasa ukiachana hilo beef la rapper Cassper Nyovest pamoja na rapper AKA kutokea South Africa, beef jingine ambayo T-Date limeweza kuweka historia kwa hapa Africa kutokea East Africa ni beef kati ya rapper Khaligraph Jones pamoja na Octopizzo. Hao ni wasanii wawili wakubwa kutokea nchini Kenya ambao kwenye game ya rap wana heshima yao. Kila mmoja ana marriage yake kimuziki, kila mmoja na fanbase yake, kila mmoja na mafanikio yake kutokana na kile kikubwa ambacho anakifanya kupitia talanta yake. Lakini hawa ni watu wawili ambao wamekuwa ni mahasimu kupitia muziki kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tukimsikia way back Khaligraph Jones akirusha jabs kwa Octopizzo, Octopizzo pia akifanya hivyo hivyo, na kuna baadhi ya interviews ambazo walikuwa wakitoleana maneno makali kila mmoja, ambapo alikuwa akipata nafasi ya kuhojiwa. Imekuwa hivyo kwa muda mrefu sana, Khaligraph Jones upande wake, Octopizzo pia upande wake, na kama ujuavyo ni rappers wawili ambao wana ladha tofauti kabisa. Ukimzungumzia Khaligraph Jones upande wa game ya rap unamzungumzia Khaligraph Jones, lakini pia ukimzungumzia Octopizzo unamzungumzia rapper Octopizzo yeye kama yeye. Na unakumbuka hivi majuzi kipindi ambacho virusi vya corona vilileta noma sana kwa nchini Kenya, mpaka tukawa tunaona kuna restriction kubwa na wasanii wakawa wanalalamika kwamba hawapati shows, hawaingizi chochote kupitia muziki kutokana na kwamba shows na mambo mengine ambayo yanahusiana na masuala ya kimuziki yamepigwa stop mpaka pale mambo yatakapokuwa sawa. Na baadhi ya wasanii akiwemo rapper Khaligraph Jones alikuwa front kukutana na moja ya viongozi wakubwa kutokea pale pale nchini Kenya, makamu wa rais, na akajoin pamoja na wasanii wengine, wakawa wanatafuta suluhu ni nini ambacho wanatakiwa kukifanya kama sehemu ya kwa favor wao kuendelea kuishi kupitia muziki. Octopizzo akamponda sana Khaligraph Jones pamoja na wasanii wote ambao walikuwa wakishirikiana na makamu wa rais kutokea nchini Kenya, Khaligraph Jones akiwa ni mmojawapo. Kuna kipindi pia Khaligraph Jones aliachia single ya Lwanda Magere, na mara baada ya muda ilipofikisha views 90,000 ikashuka mpaka views 80,000, na Khaligraph Jones akamshtumu Octopizzo kwamba amewekea robots kwenye hiyo kazi ili aonekana kwamba amenunua views ili alichafue jina la Khaligraph Jones. So utaona kabisa wamekuwa ni mahasimu wa muda mrefu sana. Kipindi pia ambacho Khaligraph Jones ameachia single inaitwa Luku ni Safi, kuna moja clip alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha Octopizzo akiwa anaicheza hiyo kazi, na alikuwa ameisync hiyo kazi, kwani ile clip video ya Octopizzo alikuwa anafanyia promotion kazi yake ya kimuziki, and ikadhaniwa kwamba huenda wawili hao kwa sasa wamesettle beef, kila mmoja yuko sawa kwa mwenzake, lakini haikuwa hivyo. Octopizzo pia akawa amemdhihaki Khaligraph Jones kwa hiko kitendo cha kuisync kazi yake ya Luku ni Safi kwenye video ambayo ilikuwa ikimuonesha Octopizzo akicheza, na kumbe haukuwa wimbo huu ambao alikuwa akiucheza. Utakumbuka pia latest updates ambazo Khaligraph Jones zilikuwa zikimhusu ni kuhusiana na kukataa kwamba hawezi kuomba collab kwa Cassper Nyovest pamoja na rapper Nasty C. Hawa ni rappers wakubwa kutokea nchini South Africa, kwa madai ya kwamba yeye pia ni rapper bora, na hivyo kama wakihitaji labda wao wamwombe collab, lakini yeye sio kufanya hivyo. And mara baada ya rapper Nasty C kutua nchini Kenya akasema kwamba hawezi kufanya kazi na Khaligraph Jones kwa sababu anaona kabisa hawana chemistry yoyote, so hawezi kuingia studio kutengeneza kazi ya pamoja. And mara baada ya muda Octopizzo kwenye ukurasa wake wa Instagram akashare picha ikimuonesha akiwa na Nasty C na akadhihirisha kabisa tayari wamesha kushirikiana kwenye kazi hii. Ikawa ni kama sehemu ya dongo kwa Khaligraph Jones ambaye alisema kwamba yeye hawezi kushirikiana na wasanii kutokea South Africa. So ikazidi kutengeneza matabaka kati ya Khaligraph Jones pamoja na Octopizzo. And kwa sasa kitu positive, ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Khaligraph Jones kwa mara ya kwanza ameshare picha ikimuonesha kuwa na rapper Octopizzo wakiwa pamoja kama unavyoona hapa kwenye hii picha. Tizama hapo kwenye mapozi, afu hii ni picha ambayo imepigwa kabisa official kwa ajili ya kuipost kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Khaligraph Jones. And amepost hajaandika chochote, afu akaandika tu Champers, na kama ujuavyo Champers ni kazi yake mpya ambayo ameachia hivi majuzi na ni moja kati ya kazi ambayo ni bora sana. Jamaa ameswitch, ametumia flavors tatu tofauti, Kijamaica, Kachana in a different way. Yani yule Khaligraph Jones ambaye wamemzoea hayapatikani kwenye hii kazi. Hii ni kazi ambayo tumemwona rapper Khaligraph Jones mwingine kabisa. So Hii ni picha ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana kwa watu mbalimbali, mashabiki wa muziki wa rap nchini Kenya, lakini pia mashabiki wa muziki wa rapper Khaligraph Jones pamoja na Octopizzo N. Mara baada ya kuweka picha hii, Octopizzo mwenyewe akaja kuandika Allahu Akbar kwenye comment, na tumeona pia hapa kuna mastaa mbalimbali wamekuja kuonesha love kwa hiki kitendo cha Khaligraph Jones pamoja na Octopizzo kuonekana wakiwa pamoja, na hii imedhihirisha kwamba kwa sasa no more beef kati ya hawa rappers wawili kutokea nchini Kenya, Octopizzo pamoja na Khaligraph Jones. Mashabiki pia wamekuwa na kwa kusema, kila mmoja akiwa na wasifu kwa hiki kitendo cha kiungwana ambacho wamekifanya, kwa ni muda sasa hatukuona ukaribu huu kati ya Khaligraph Jones pamoja na Octopizzo. Huenda hii picha ilipigwa zamani na sasa hivi rapper Khaligraph Jones kama tukiiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwani inaaminika Octopizzo hayupo nchini Kenya, so huenda hii picha ilipigwa kabla ya hapo. Wewe una lipi la kusema juu ya hii reunion kati ya rapper Khaligraph Jones pamoja na Octopizzo? Je, tutegemee collabo kati ya wawili hawa? Na vipi industry ya muziki upande wa hip hop kwa nchini Kenya itakuwa imechangamka zaidi baada ya hawa wawili kumaliza beef lao? Shusha komenti yako hapo kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza. Mimi ni Jan Man, me and mine. Hii hapa ni SNS. Oh my yawe.